Kubwa kabisa, kubwa kuliko zote, za kuomba kukutana na nyinyi leo asubuhi hii. Na nimeacha kikao cha mabalozi wetu wote wa Tanzania wanaotuwakilisha nje wapo, walikuja kabla ya SADC na sasa wanaendelea. Tunaendelea na vikao kubwa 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 kuliko yote. Na kama mkiniruhusu nikimaliza hilo tutawanyike, nitashukuru. Ni kuwashukuruni nyinyi. Nimewaita ili nije niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa uzalendo, kwa weledi, kwa ufanisi, kwa hamasa, kwa shauku, kwa bashasha, kwa mbwembwe zote zilizofanya mkutano huu wa 39 wa SADC ambao umekuja Tanzania tukiwa wenyeji baada ya miaka 16 kuwa wa mafanikio makubwa yasiyo na kifani, yaliyotia fora, na hakuna Mtanzania au mwana ulimwengu ambaye hakufuatilia, hakuhabarishwa, hakufahamishwa kuhusu mkutano huu. Na waliofanya kazi hiyo ni ninyi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Najua hamruhusiwi kupiga makofi, mngeweza mjipigie. Waandishi wa habari, kila taifa duniani lina mambo yake makubwa. Kila taifa. Na katika mambo hayo makubwa duniani kote, na sisi tulianza kujisahau, taifa hushikamana pamoja. Sababu ni jambo la taifa na taifa hushikamana pamoja. Na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni ya kitaifa na tumeshikamana pamoja ni mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Magazeti yote, television zote, radio zote, online TV zote, sijui mambo gani mengine yote. Na mimi niliwafuatilia kwa karibu sana katika kipindi chote cha maonesho ya wiki ya viwanda ya SADC na wakati wote wa mkutano wote, dhima yenu ilikuwa ni moja: kuyaeleza mambo na matukio yaliyotokea wakati huu kwa mtizamo chanya, mkifahamu kwamba haya ni mambo ya kitaifa. Na kwa kufanya hivyo, ninyi wenyewe mmekuwa mashuhuda na mashahidi wa kiasi gani nchi zote za kusini mwa Afrika, zote za kusini mwa Afrika zinavyoiheshimu nchi yetu, zinavyoishukuru nchi yetu, zinavyoitambua nchi yetu kuwa ndio kiongozi katika eneo hili. Naamini waliokuwa na mashaka na nafasi ya kihistoria ya Tanzania katika uongozi wa eneo hili la kusini mwa Afrika, ninyi mmewafanya sasa waelewe Tanzania si nchi ndogo. Tanzania ni taifa kubwa, na ukubwa wa Tanzania sio mali, sio utajiri. Ukubwa wa Tanzania ni msimamo katika mambo ya msingi yaliyohusu ukombozi, uhuru, kujitegemea kwa Waafrika. Miongoni mwa viongozi ambao wamewahi kusema hadharani, na mimi namkubalia Rais Yoweri Kaguta Museveni, hadharani amesema hakuna kiongozi mkubwa wa Afrika Katika nyakati hizi zaidi ya Julius Kambarage Nyerere. Hakuna. Hakuna. Katika nyakati hizi, narudia tena, hakuna kiongozi mkubwa wa bara la Afrika zaidi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na nyinyi mmeshuhudia. Hakuna nchi yoyote iliyo kusini yetu ambayo Tanzania haikutoa mchango wake ama kuisaidia kupata uhuru au kujitegemea. Na nchi hii ilifanya hivyo mara tu baada ya uhuru. Na kama alivyosema Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini kule Mazimbu, moja ya sababu ya maendeleo haya ambayo tunaona hayakuwa ya kasi ni kwa sababu Tanzania ilijitolea kuzisaidia nchi nyingine kwa kutumia rasilimali zake. Rais Ramaphosa alisema kule Mazimbu kwamba Tanzania ilifikia hatua ya kubomoa madaraja yake na kuharibu barabara zake ili Wareno wasiingie. Na hasa baada ya kuuawa kwa bomu kwa rais wa Frelimo Edward Chivambo Mondlane hapa Dar es Salaam. Na nyinyi ndio mmewafanya Watanzania na dunia wayasikie, wayaone, wayabaini, wayafahamu. Msingefanya hivyo, hayo yasingefahamika. Narudia tena kuwashukuru sana sana tena sana. Mmefanya kazi yenu kwa weledi mkubwa sana. Mmefanya kazi yenu kwa umakini mkubwa sana. Sisi ilikuwa lazima uwe na kipaji cha kwenye hotuba hiyo hiyo wewe mwenyewe kupata habari. By the time hotuba inakwisha tayari wewe unajua nini intro yako. Lakini nyinyi siku hizi tutamaliza mkutano mtatoka tena, Mheshimiwa Waziri, alafu hivyo pale ulisema nini? Na kwa sababu na mimi nilikuwa mwandishi wa habari lazima niwaseme. Hiyo inaonyesha hujajiandaa, lakini pia inaonyesha huna uwezo wa comprehension. Si mwenzenu, kwa hiyo lazima niwaseme. Si nimetoka huko huko. Inatakiwa by the time mtu anamaliza wewe tayari una intro yako moja au mbili au tatu. Ili ukifika kwa news editor, tayari una engo tatu. Na sisi wakati ule magazeti yalikuwa sio mengi, lazima pia ubashiri hivyo wenzetu wanaweza kuchukua engo ipi, sisi tuchukue engo nyingine. Lakini kuna siku majuzi hapa, si jambo zuri kulisema, lakini magazeti manne headline ilikuwa ni hiyo hiyo. Huu msiba wa Morogoro, maana sema sitaki kusema zote. Utadhani wale masabu editor walipigiana simu wakaambiana. Lakini kwa sababu walishindwa kubashiri hivyo, headline ni ipi rahisi, kwa sababu kila sub editor kuiandika. Hasa pale inabidi sub editor awe mbunifu. Maana akili inakuja msiba mzito. Sasa lazima uje, je, nini badala ya msiba mzito? Lakini sasa hiyo nisiingie darasani. Siku nyingine tutakaa newsroom tufundishane. Na mimi nitawatembelea. Na ma news editor siku hizi, ma news editor sijui. Neno combined intro zimepotea sana magazeti. Wakati wetu ilikuwa kwenye jambo lolote lenye tashwishwi au lenye mivutano ya pande nyingi, unaanza na combined intro. Yaani ile intro yako imekwisha summarize misimamo inayosigana. Lakini siku hizi mtu anaanza na msimamo mmoja, paragraph 8. Akija msimamo wa pili, msomaji amefanya nini? Amechoka.